Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu Tanzania, tukiwa ndani ya maonesho ya kimataifa na makubwa zaidi duniani ya Expo 2020 Dubai. Hii ni Wekeza Tanzania. Mimi ni Vumilia Mwasha. Karibu mtazamaji wa TBC1 katika mfululizo huu wa vipindi vya Wekeza Tanzania, vikiwa vinaendelea kuangazia faida na manufaa ya Tanzania kushiriki katika maonesho haya makubwa zaidi duniani ya Expo 2020 Dubai. Kipi ambacho baada ya miezi 6 ya sisi kushiriki katika maonesho haya tukiwa miongoni mwa nchi 192 tunarudi nacho nyumbani na kusema kwamba tumepata fursa ya uwekezaji? Na ili kupata yote haya, nimemtafuta mtendaji wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara, ili aweze kutufafanulia kwa undani juu ya faida za kiuwekezaji na miradi mbalimbali ya uwekezaji ambayo imetokana na sisi kuja kujionyesha duniani katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai. Profesa, habari za wakati huu?
Mzuri, karibu.
Asante sana.
Habari ya Dubai?
Habari ya Dubai, Profesa, imekuwa nzuri na naona banda lenu miongoni mwa mabanda yanayovutia.
Yeah.
Kwa nini?
Kwanza ni kutokana na vitu tulivyokuwa navyo. Tanzania ni tofauti, huwezi ukalinganisha na nchi nyingi za Afrika. Ukija kwenye utalii, Tanzania ni ya kwanza Afrika. Ukija kwenye siasa, Tanzania ni ya kwanza Afrika. Ukija kwenye vivutio vya uchumi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunapata wageni wengi, tunapata maombi mengi ya wawekezaji. Kwanza kuonana na viongozi, mihadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais, kuonana na mawaziri na kuonana na wahusika wote katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunaonekana tuko tofauti na watu wengine.
Kiutendaji katika maonesho haya, ushiriki wetu umekuwa tofauti kwa kiasi gani ukilinganisha na expo nyingine ambazo tulishiriki huko nyuma?
Kwanza tofauti kubwa ambayo naiona ni aina ya sekta ambazo tumekuja nazo hapa. Ukiangalia karibu kila sekta ya uchumi katika nchi yetu ina watu wako hapa. Tuna watu wa madini, tuna watu wa nishati, tuna watu wa utalii, tuna watu wa viwanda, tuna watu wa kilimo. Kwa hiyo haya yote yamechagiza na kusaidia kwamba mtu anapotaka kuiangalia Tanzania, kuangalia uchumi wa Tanzania, kuangalia fursa za kiuchumi, wote anaweza kuupata katika sehemu moja.
Sawa sawa. Profesa, jambo lingine ambalo ni muhimu sana kufahamu katika uwekezaji, ni yapi mliowapa kipaumbele kuyauza kwa nchi yetu?
Kwa sasa hivi ukiangalia hata theme hapa nazungumzia swala la mobility. Lakini katika nchi yetu sasa hivi tuna miaka 3 tu kufikia mwisho wa ukomo wa dira ya maendeleo ya miaka 25. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja. Ujanja mkubwa tuliotumia ni kuwekeza katika miundombinu. Miundombinu ambayo itarahisisha sasa kufanya uchumi wetu kupanuka na kuwa ni uchumi mkubwa katika Afrika Mashariki, lakini ukijiunganisha na uchumi wa dunia kupitia baharini na uchumi wa nchi zinazotuzunguka kupitia katika reli na katika mabarabara. Na hilo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na ndio maana hata baadhi ya wawekezaji wakubwa sasa hivi wanaangalia Tanzania, wanaona ni base ambapo wanaweza wakaitumia ile kuingia katika sehemu mbalimbali za Afrika, kwa maana ya SADC, kwa maana ya COMESA, kwa maana ya EAC. Yaani ile wanasema geographical advantage ya nchi yetu ni rasilimali tosha ambayo hakuna nchi inaweza ikajiweka pale tulipowekwa na Mungu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatupa ile kiburi cha kujiita sasa tutakuwa economic powerhouse ya Afrika. Inaanzia pale na kuingia katika sehemu yote ya bara la Afrika.
Sawa sawa Profesa. Ukiwa kama mchumi, sio kama katibu mkuu sasa wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Umuhimu wa haya maonesho ni yapi? Unajua tumetumia gharama kubwa sana kushiriki katika maonesho haya, lakini umuhimu wake umekuwa vipi ukilinganisha na ile gharama?
Umuhimu nadhani mkubwa sana. Gharama tuliotumia ni ndogo sana kulinganisha na faida, kwa sababu kwanza unapata nafasi dunia kukujua una vitu gani, lakini vile vile sehemu hii wanakuja wawekezaji wakubwa sana duniani ambao sio rahisi kukutana nao Dar es Salaam.
Tumeangalia katika siku hizi mbili tatu ambazo tumekaa hapa na hata katika ziara ya Mheshimiwa Rais, idadi na ukubwa wa wawekezaji wale tunaokutana nao sio wa kawaida. Ni wale wafalme wenye mapesa kweli kweli, tunaita hizi sovereign funds ambazo ni kubwa. Katika hali ya kawaida huwezi ukawakuta Dar es Salaam, lakini hapa unawakuta, na miradi wanaoingiza ni ya mabilioni ya pesa. Kwa hiyo gharama ni ndogo, ni kama sifuri ukilinganisha na ukubwa wa faida unazozipata kuja katika maeneo kama haya.
Sawa Profesa, hebu utuambie kitakwimu na kifaida. Tumeona Rais ameshuhudia utiliaji saini wa mikataba mbalimbali ya makubaliano kwa miradi ya serikali, lakini miradi ya sekta binafsi. Hebu tujuze miradi yote ile, faida zake ni zipi ambazo zitamfikia Mtanzania akiwa pale nyumbani?
Miradi mingi kwa kweli Mtanzania anaipata moja kwa moja. Kwa mfano, nimeangalia miradi katika kilimo. Kuna watu wanawekeza katika kuzalisha mbolea, lakini mbolea hii ni organic kwa ajili ya kuzalisha mazao kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Lakini vile vile kuna watu wanawekeza katika viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujenzi. Hivi sasa Tanzania tunapoteza pesa nyingi sana kuagiza bidhaa kutoka nje, lakini vile vile bei ya vifaa vya ujenzi imekuwa ikibadilika badilika kila wakati. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini katika mikataba hiyo iliyotiwa sahihi tutaondokana kabisa na hiyo shida ya kufikiria bei za mabati, bei za hizi aluminium. Karibu 90% ya hivi vifaa tunaviagiza kutoka nje, lakini vyote tuna uwezo wa kuvizalisha nchini. Kwa hiyo kwa mikataba hii sasa tuna uwezo wa kujitosheleza katika maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine mengi. Tumeona kampuni kubwa kama Del Monte ambayo amesema sasa hivi yeye anaazama kwa kina, anafanya upembuzi yakinifu, anataka kuwekeza katika kilimo cha kisasa kwa ajili ya exports. Ameanza na ndizi na nanasi ambazo zinaota karibu nchi nzima ya Tanzania, na yeye swala la soko kwake hana shida, ni unlimited supply. Kwa hiyo tunakitajika ni sisi tu kuwapanga watu nyumbani na kuwaingiza katika biashara za namna hiyo. Tunajua hapo tutapata ajira nyingi, tutapata soko vile vile kwa bidhaa za wakulima na kuongeza vipato kwa watu.
Sawa sawa Profesa, lakini twende kwenye swala zima la hizi sekta za uwekezaji. Sekta ambayo inaajiri zaidi ni sekta ya kilimo. Na tunatakiwa sasa hivi tubadilike, kwa hiyo twende kwenye agro business. Hii kwa kiasi gani mnalipa msukumo hasa katika wale wawekezaji ambao mnawavuta zaidi?
Kwa kweli katika Dubai Expo hiyo agro processing na agri business nadhani sekta ambazo zimepata watu wengi sana. Kwa mfano wenzetu wa Abu Dhabi wanafikiria tuwe na kanda maalum za kiuchumi kwa ajili ya kuzalisha bidhaa kwa ajili ya mauzo nchi za nje, na wana uwezo mkubwa, wanaweza kusaidia wakulima wetu wakawekeza katika teknolojia ya kisasa, wakalima kisasa na kuweza kuingia katika masoko nje ya Afrika. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba tunaingia katika ushindani mkubwa wa uchumi kupitia hii Africa Continental Free Trade Area. Kwa kuwa na wawekezaji wa namna hii, basi itaisaidia Tanzania, itakuwa yenyewe ndio ina supply kwa nchi nyingine za Afrika, kwa sababu itakuwa na wawekezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana mitaji mikubwa na wana uwezo wa kupenya soko lolote lile.
Na hili Profesa, kwa ujio huu wa wawekezaji wengi ambao mnapata na tunaona pia matokeo ya Expo 2020 Dubai, ni kwa kiasi gani unaenda na kasi ya kuhakikisha kwamba urasimu ule unaisha kabisa? Kuna swala la single window limefikia wapi, kwamba siku moja tu mwekezaji anaweza akafanya usajili na akafanikiwa?
Mimi nadhani urasimu ndani ya siku chache itakuwa historia. Hiyo electronic single window karibu tunaimaliza tangu mwezi Disemba. Kuna watu tuliwafungia Morogoro pale, kazi yao ni kuunganisha mifumo. Yaani mtu atakapoingia na password moja anakumbana na zile taasisi zote zinazohusika na uwekezaji. Kwa hiyo atakuwa hana sababu ya kuonana na mtu, hata hizo taasisi nyingine labda katika uwekezaji zitaondoka, kwa sababu huna haja ya kuziona, unaziona tu kwenye skrini pale. Hiyo kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Taasisi zaidi ya nusu zimeshaunganishwa katika mfumo mmoja, lakini lengo ni kwamba zote ziwe katika mfumo mmoja. Tukiweza katika hilo, tutakuwa tumeondoa kabisa swala la urasimu. Lakini mengine haya tunakurupushana masuala ya kujibu barua, hiyo ni mtu kuambia bwana, ndani ya siku 3 mwekezaji akitoa barua yake ajibiwe, asipojibiwa basi tayari umeshavunja yale tuliyokubaliana. Kwa hiyo hiyo ni mambo ambayo tumeyawekea mkazo mkubwa, lakini bahati nzuri sasa hizi wizara zote zimeunganishwa, uwekezaji, viwanda na biashara. BRELA yuko wizara moja, TIC yuko wizara hiyo hiyo. Kwa hiyo vitu vingi vitawezekana, na kwa hiyo katika hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliliona kwa kuziunganisha hizi wizara, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinategemeana sasa vipo chini ya mtu mmoja. Ni rahisi kuviweka katika sehemu moja na kuweka timeline moja na kuondokana na urasimu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania. Na Wekeza Tanzania bado tupo katika maonesho makubwa zaidi duniani, nayo ni maonesho ya Expo 2020 Dubai. Tunaendelea kukudadavulia kwa undani faida za sisi kushiriki, lakini faida tunazozipata katika swala zima la uwekezaji. Hii ni Wekeza Tanzania na tunapewa nguvu vilivyo kabisa na Azania Bank. Baada ya kupata maneno ya wadhamini wetu wa kipindi cha Wekeza Tanzania, Azania Bank, ambao pia wametuwezesha, tupo Expo 2020 Dubai kwa ajili ya kukujuza wewe fursa za uwekezaji ukiwa hapo nyumbani kwako. Bado nipo na Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tukiendelea kudadavua umuhimu wa Tanzania kushiriki katika maonesho haya. Lakini kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan, yeye anataka twende pamoja na dunia.
Yeah.
Ukiangalia kauli mbiu ya maonesho haya, Connecting Minds Create the Future.
Please allow me to take this opportunity to welcome all 192 countries participating in this expo to visit Tanzania Pavilion, which is just behind this stage.
Tafadhali naomba nichukue fursa hii kuyakaribisha mataifa yote 192 ambayo yanashiriki kwenye maonesho haya kutembelea banda la Tanzania ambalo lipo nyuma ya hili jukwaa.
In there, you'll get all the information on business and investment opportunities available in Tanzania. I'm told that as of yesterday, over 100,000 visitors have already visited the pavilion.
Kwenye hilo banda utapata maelezo na fursa zote za uwekezaji zilizopo Tanzania, na nimetaarifiwa kuwa zaidi ya watu 100,000 wametembelea banda hilo, na ni matumaini yangu umepata taarifa zote na mtafanya Tanzania kuwa sehemu yenu ya kwanza ya kuwekeza na kufanya biashara.
It is my belief that you have got rich and necessary information to make Tanzania your number one destination for business and investment. I'd like to take this opportunity to welcome you all to Tanzania, where business and investment environment are more than conducive.
Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote Tanzania, ambapo mazingira ya uwekezaji ni zaidi ya mazuri.
Come one, come all to Tanzania. Tanzania is waiting for you. Whenever you think of business and investment, think of Tanzania.
Karibuni nyote Tanzania.
Let me underscore the fact that the United Republic of Tanzania is a peaceful and politically stable country.
Tanzania inawasubiri. Kila mkiwaza kuhusu biashara na uwekezaji, waza kuhusu Tanzania. Na pia Tanzania ni nchi yenye amani na utulivu wa kisiasa, mambo ambayo ni muhimu kwa mtu kuwekeza.
This is a critical aspect for one to invest. As a young, vibrant multi-party democracy, the United Republic of Tanzania opened its door for everyone interested to visit, invest and do business.
Kama taifa la mfumo wa vyama vingi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefungua milango yake kwa kila mtu anayetaka kutembelea na kufanya biashara, na tumetoa uwanda mpana wa uwekezaji.
It offers a wide range of investment incentives. So on the other hand, investors who wish to set up their business in Tanzania are facilitated in key issues related to company registration, immigration procedures, labor, land acquisition, business license and tax through one stop center, namely Tanzania Investment Center.
Ni kwa kiasi gani hii imetuconnect na dunia?
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Lakini vile vile umuhimu wa vitu kama hivi, maonyesho kama haya au fursa kama hizi ni kwamba Tanzania sio kisiwa, dunia imebadilika sana.
Na kuweza kuendana na dunia ni lazima ukaijua. Kwa mfano hapa tunapozungumza kuna washiriki karibu kila nchi hapa duniani. Tunazungumzia washiriki zaidi ya 100 na kitu. Pale unajifunza tu hata kwa wenzio, unaangalia vitu gani vinatokea katika nchi za wengine, unaingia kwenye mabanda wenzako, unajifunza. Kwa hivyo nadhani hiyo ni fursa kubwa sana. Lakini cha pili, dunia leo nadhani tumeshaniuliza mara kadhaa huko nyuma, ukiwa nje ya mfumo wa uchumi wa dunia ya leo huwezi kufika popote. Uchumi wa kisasa ni lazima uwe, wanasema, katika value chain ya global economy. Usipoingia hapo utakuwa unazunguka tu. Tumeona kuta hata kwenye mandege, kwenye kila biashara leo watu wanazungumzia ma alliance, ni nchi zinakaa pamoja na kufikia. Kwa hiyo fursa kubwa tunazozipata katika maonyesho kama haya, kwanza ni kutafuta partners nchi kwa nchi. Kwa mfano wenzetu, kwa nini wanaiona hawa falme za Kiarabu? Wanaona Tanzania ni muhimu, wanaangalia future ya Afrika. Afrika ndani ya muda mfupi itakuwa ni soko moja, ile Continental Free Trade Area. Kwa hiyo kabla ya kuingia Afrika kuuza bidhaa, lazima utaangalia hiyo bidhaa imetoka wapi upande wa Afrika, na zitakuwa na unafuu mkubwa, wataondoa ushuru katika bidhaa zote. Kuna kitu wanaita rule of origin katika biashara. Kwa hiyo wengi wanatafuta ile origin, bidhaa iwe made in Tanzania. Kwa hiyo ukishaweza kuwa convince walio wengi kwamba hapa Tanzania ndio destiny ambayo akisettle atakuwa na command katika kucompete kwa uchumi wa Afrika, basi utakuwa umepata opportunity kubwa. Na kwamba mnafahamu mpaka hivi sasa bado uchumi wetu kwa Afrika Mashariki ndio mkubwa kuliko nchi yoyote, lakini watu hawaamini hicho kitu, ingawa ndio kweli wenyewe. Ukiondoa kitakwimu, Kenya wako juu kwa sababu GDP yao ni kubwa, lakini ukija ukubwa wa ardhi, Tanzania ina ardhi kubwa. Ukija ukubwa wa bahari, Tanzania ina bahari kubwa. Ukija ukubwa wa hizi lakes, Lake Victoria, Lake Tanganyika, sehemu kubwa iko Tanzania. Sasa hizi fursa zote tunaziuza katika dunia, katika maeneo kama haya. Ndio kuna mtu anakuja angalia, he, kumbe Ziwa Victoria liko Tanzania. Ile ya mlima wa Kilimanjaro huko Tanzania imeshakuwa historia. Watu wote wanajua upo Tanzania. Lakini ukiwa hapa unatafuta wawekezaji wakubwa sasa katika tourism. Swala la kusema mlima uko wapi haina madhara yoyote kama utawekeza kimkakati katika sekta ya utalii. Watu si wataona. Mtu atataka kupanda mlima, hawezi kupandia huko anaposema upo. Lakini kama hakuna uwekezaji, tutaishia kusema wanasema mlima ule sio wa kwetu. Lakini kama tukiwekeza na wakauona, watajua tu kwamba mlima uko wapi. Kwa hiyo maeneo kama hapa tunapata fursa ya watu kuijua Tanzania, kuuliza maswali kuhusu Tanzania. Kwa hiyo nadhani vitu kama hivyo viendelee, ila lazima tuwe tumejiandaa. Unapokuja huku unataka kuonyesha nini? Lazima uwe unajua una kitu gani unataka kuonyesha katika maeneo kama haya ili kikuletee nini.
Na mmefanya vipi kisekta ili kuwa rahisi katika hilo, Profesa?
Kwanza tuna kitabu kimoja tu sasa hivi cha miradi ambapo sekta zote zipo kwenye kitabu kimoja. Kuna QR code utaiona, mtu akija akibonyeza pale atapata miradi yote, iwe ya kilimo, iwe ya uwekezaji wa miundombinu, iwe ya viwanda, iwe sijui blue economy, na yote ni kwa mainland na Zanzibar, yote ipo katika kitabu kimoja. Sasa huu ni mwanzo, tutaendelea kukiboresha. With time wawekezaji watakuwa hana haja hata ya kuzunguka kuja Tanzania. Kokote alipo akisoma tu anajua fursa zipi ziko Tanzania, mwenye ule mradi ni nani, kama ni private sector, kama ni serikali, unagharimu shilingi ngapi, na zile basic information tunawapa, kwa sababu kitu kimoja kikubwa ambacho tumelearn hapa, wengi walikuwa wanatuambia kwamba mnatoa sana taarifa za uwekezaji lakini hazieleweki. Yaani kusema tu kwamba Tanzania ni nchi kubwa, kwa mwekezaji hujamsaidia kitu. Kusema tuna mlima sijui Kilimanjaro hujamsaidia kitu. Yeye anataka umwambie tuna mradi upo Ngorongoro, una hoteli ya nyota 5 itagharimu shilingi fulani. Zile habari zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, na hiyo tuwapongeze wote walioshiriki katika kuandaa hicho kitabu. Kimeandikwa Why and Where to Invest in Tanzania. Ni kama investment guide ambayo inaonyesha kila mtu ule mradi uko wapi, una thamani gani, kama unahitaji PPP, kama ni joint venture, vitu vyote viko katika kitabu kimoja.
Na kinapatikana wapi, Profesa?
Kipo sasa hivi QR code kokote duniani utakipata. Ukiingia hata kwenye simu yako utakikuta. Nadhani nitaangalia waandaaji kwa kiwango gani wameshaweka katika mfumo ambapo kila mtu anaweza kukiona.
Na hata katika hotuba ya Rais anasisitiza sana katika nyie kurahisisha wawekezaji kufahamu miradi ya uwekezaji, lakini katika mazungumzo yawe marahisi sana na wawekezaji. Ili umeunda mekanizmu gani?
Kwa kweli hili Mheshimiwa Rais amesaidia. Kwanza alianza kwa kusema tujue tunapata wawekezaji tofauti na wale tuliowazoea. Kwa hiyo lazima na watendaji katika eneo hili wabadilike. Ile business as usual akaipiga stop. Lakini akazungumzia masuala ya urasimu. Ile electronic single window ilikuwa ni ubunifu wa Mheshimiwa Rais. Aliagiza kwamba lazima muwe na mfumo ambao mtu kwa kutumia digital platform anaweza ka-access vitu vingi vinavyohusu taarifa za uwekezaji. Kwa hiyo hayo tumefikia level fulani. Lakini hiki kitabu ambacho kina miradi yote kwa viwango vya kiasi gani cha kuwekeza, miradi iko wapi, faida ipo haipo, hiyo na yenyewe tunajua imetufikisha level fulani. Lakini huu ni mwanzo tu, tuna hatua nyingine nyingi ambazo tutazichukua tufike mahala iwe uwekezaji ni kama mtu unavyotuma hela tu, unafungua namba ya mtu fulani, unabonyeza hela inafika kule inapokwenda.
Inawezekana? Na kwa muda gani, Profesa?
Itawezekana. Miezi tu, mwaka haufiki.
Sawa sawa. Mamlaka ya maendeleo ya biashara nchini TanTrade ndio ambao wasimamizi wa haya yote katika banda letu katika maonyesho haya ya Expo 2020 Dubai. Na umesema miongoni mwa faida yake ni kujifunza. Tumejifunza nini katika kuboresha maonyesho yetu ya kimataifa ya Sabasaba?
Mengi mengi sana. Kwanza angalia mabanda yaliyoje. Huu ni kama mji. Sasa tungefikiria pale Kilwa Road, siku angepatikana mwekezaji akajenga vitu kama hivi, Sabasaba ikaita watu wakubwa kama hawa tunaoongea nao, basi mambo yanawezekana na ni kitu ambacho kinawezekana. Tanzania inapendwa, na leo nilikuwa naongea na watu wa TanTrade kwamba sasa wafikirie fursa ya kupata watu wa kuwekeza katika ule uwanja wa maonyesho. Ule uwanja una historia yake, umekaa muda mrefu. Maonyesho ya Sabasaba hayatakufa, yaliwekwa miaka mingi iliyopita na ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Kila ikifika Sabasaba wanaifikiria Sabasaba. Kwa mimi nadhani wakati umefika sasa wa kujitathmini kwamba ile Sabasaba ya miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90 imepita. Kwa hiyo na yale majengo yaje majengo ya kisasa ya Sabasaba ambayo inafanana fanana na Dubai Expo.
Sasa na wewe ndio mtendaji unatoa hili hilo, Profesa?
Hilo limeanza hilo, tunalifanyia kazi.
Sawa sawa. Mwisho kwa kumaliza kabisa kwenye kipindi chetu, una nini cha kuambia Watanzania? Una nini cha kuambia wawekezaji, wafanyabiashara?
Kwa Watanzania kwanza tutegemee makubwa, tutegemee makubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza kufungua nchi, alianza kwa maneno, lakini sasa kwa vitendo ndio tunaviona. Kwa hiyo tutegemee katika miaka mitatu ijayo ambapo ndio tunakamilisha Vision 2025, hayo maajabu tutayaona, kwa maana uchumi utakuwa umeimarika sana, wawekezaji wakubwa watakuwa wameingia na miradi mikubwa itakuwa imeshaanza kutoa matunda. Hayo ndio naweza kuyasema.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante na kila la heri.
Asante sana Profesa.
Asante.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda pamoja na Biashara, ambayo tulikuwa tunadadavua kwa undani juu ya faida ya Tanzania kuwa na banda lake peke yake katika maonesho haya makubwa zaidi duniani na maonesho ya kimataifa ya Expo 2020 Dubai ambayo yalianza tangu mwezi Oktoba na yanatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi Machi 2022. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wa TBC1 umeelewa kwa undani faida ya sisi kushiriki katika maonesho haya na tunatarajia nini kwenye uwekezaji kama ambavyo Profesa Kahyarara amefafanua kwa undani. Mpaka wakati mwingine, tunashukuru sana mdhamini wetu Azania Bank, benki ya kizalendo kweli kweli. Endelea kutazama TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.